Doma niliamua sitawahi penda mabinti wengi nao walinitenda, nikamwani yeye yule wa kiwewe, tamana yao mingi akaamua nicheze.
Ungejua navyokuchukia.
Nasikia Biblia usema yule alikutenda nafasi msamehe kama unampenda. Nikienda zangu wejua natenda wema, nipe muda kwa jiko nione kama takuwa dema.
We ni mkali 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 mkali.
Na nilitoka sana na ubachela, mara mekula kwa hoteli kanjo ametokea, supu ya nyama transparent, maji imeongezewa, nguo zangu chafu, mgongo umebembea. Kuja nami nimeamua tutaelekea, mam na dada wanatungoja, kwako najitetea.
Ninataka twende nikutambulishe nyumbani. Ninataka twende tukaone dadi na mami.
Nyewe sasa.
Eh? Na swali la kwanza watu wanauliza, mbona King Kaka?
Mbona King Kaka? Nikiwa mdogo mimi nilikuwa naitwa Sunguch.
Mhm.
Sunguch ambaye ni Sheng huko Islando, inamaanisha sungura.
Mhm.
Nilikuwa mjanja sana. Alafu pia nilikuwa nauza sungura.
Mhm.
Unajua huko Islando unajua pesa mapema kabla niingie nursery.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ujanja na hiyo biashara watu wakaniita Sunguch.
Mhm.
Which sikuwa napenda sababu ilikuwa pia jina ya utukutu pia.
Mhm.
Nilikuwa cheeky kid.
Aha.
Kidogo tu, si sana.
Naam. Na wakati ukiuza sungura ulijua kwamba utakuja kuwa kwa
Yeah.
Msanii.
mwanamuziki?
Hapana, sikuwa najua. Lakini vile niliingia high school ndugu yangu alikuwa na rap. Anaitwa Nutcase.
Mhm.
Nilitamani sana kuwa kama yeye. Lakini mambo ya studio time na pesa na nini haziku allow. So mimi nikaingia biashara zingine, nilikuwa nauza nguo.
Mhm.
Naenda Gikomba asubuhi, inaitwa Wadhi.
Mhm.
Tunachukua nguo za wadada tunanunua, tunakuja tunauza pale City Stadium.
First camera.
First camera, unazijua?
Aha.
First camera.
Mhm.
Alafu City Council wakakuja wakabomoa hizo, tukaambiwa ni illegal structure.
Mhm.
Sasa nikaingia town sasa, nikaingia Imenti House hapo. Nilikuwa nafanya graphic design.
Mhm.
So najenga business cards, nauza nini, alafu nauza pia t-shirts, kaka clothing.
Umejaribu?
Mhm.
Pole pole nikakutana na DJ Loop ambaye alikuwa ana produce Chiwawa. Mimi nilikuwa fan sana wa Chiwawa.
Mhm.
Respect kwake sana.
Mhm.
So hiyo lote kina Chiwawa kina Bass, kutana nao, nilikuwa so fortunate kufanya kazi kwa studio. So mimi nilikuwa mtu wa mkono kwa studio.
Aha.
Lakini nayo nilikuwa na learn vitu. So hata production nika learn, lakini chini ya maji.
Mhm. Mm.
So every Sunday nachukua ufunguo wa studio.
Mm.
Naenda studio. Niko na kio ananiamini. DJ Loop alikuwa ananiamini yeye peke yangu.
Peke yako? Msunguch. Aha.
Nafinya record.
Mm.
Naingia kwa booth najirecord. So within 1 year, si mimi ni graphic designer.
Mhm.
Nishajenga album, album cover, nyimbo ziko ndani. Producer anakuja anapata album iko hapo full.
Mm.
So kwa hiyo album kulikuwa na Jam na Kam.
Mm.
Hiyo nyimbo yangu ya kwanza nika release. Alafu kutoka hapo taratibu sasa niko hapo.
Na bila shaka wewe ulikuwa ni mjanja kutoka kitambo.
Lazima bana. Hii Kenya lazima.
Ehe. Haya basi, kabla tujue ujanja wako Sungura, naarifiwa kwamba moja kwa moja tunaenda Garissa ambapo tunaungana na mwanahabari Alex Kubasu aweze kutueleza ni yapi hasa yanayoendelea, manake naarifiwa kwamba ni maadhimisho ya shambulizi ambalo liliweza kutokea katika chuo kikuu cha Garissa. Kwako Kubasu.
Ya Greg imemeka ama haijameka? Imemeka ama haijameka? Asante sana Lulu. Naam, tuko katika chuo kikuu cha Garissa ambako mwaka mmoja uliopita kulitokea shambulizi ambalo watu 148 walipoteza maisha yao na baadhi yao ni wanafunzi 147, na nyuma yangu kuna bango ambalo limewekwa hii leo tulipokuwa tukishuhudia ikiwekwa, na pia ina majina ya wale watu 178 waliopoteza maisha yao, na ni ishara tosha kuwa watakumbukwa na pia Kenya itazidi kuwaenzi na kuwapenda kama Wakenya ambao walipoteza maisha yao kupitia shambulizi la kigaidi na la kihaini kabisa. Na pia katika eneo hili kuna miti pia ambayo imepandwa. Miti ni ishara ya kuwa maisha ni mema na kuwa maisha lazima sharti yaendelee. Na hapa katika bustani hii kumepandwa miti 178 kuashiria kuwa maisha yao ndio yalikatizwa katika hali ya kinyama, lakini sharti wazidi kukumbukwa na vile vile kuenziwa. Awali tulipata kuzungumza na baadhi ya watu ambao licha Ya shambulizi hilo wameweza kurejea kama mwalimu mhadhiri mmoja wa falsafa anayejulikana kama Robert Machio ametoka Busia kilomita 1000, lakini amejizatiti na leo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza. Kwa hivyo kwa watazamaji wetu tupatane saa 3 usiku tutakapoweza kuwapa taarifa kamili kuhusiana na shamra shamra na pia matayarisho ya maadhimisho ya mwaka mmoja tangu shambulizi la kigaidi lilitokea katika chuo hiki. Kwako Lulu.
Shukran sana Alex Kubasu. Kama alivyoweza kuahidi ni kwamba saa 3 atatupatia taarifa hiyo kwa kina hapo mwendo wa saa 3 ni Citizen Weekend.
Bila shaka.
Lakini tunarudi kwa msanii wetu, msanii Rabbit the King.
Ehe. Asa kaka, umeweza kutueleza kwamba ulianza polepole hivi ukauza fast camera ukauza nini, saa hizi wanasema unajua sasa kuna Kaka Empire. Je, umeweza kupata changamoto gani katika kufika mahali pale na nini haswa kulikupa motisha kuweza kufika upeo ulio sasa?
Si rahisi. Hata vile sasa kuna Kaka Empire, kuna Empire DJs na Kaka Clothing na vitu kama hizo. Ni inataka sana patience, bidii. Watu wengi sana wanani approach wananiambia mimi nataka unisign. But inataka patience, bidii sana, unaelewa? Na pia saa zingine tunakuwa disappointed, hakunanga kitu smooth. Wanasemanga every glory has a story. Unaelewa? Kwa hivyo ni hivyo yani, hakunanga, kuna wakati sasa saa zingine biashara ni mbaya, saa zingine watu wa consume muziki vile wanafaa kuwa. Basically ni hivyo tu.
Wengi wanauliza mbona King Kaka na ana mziki wako kidogo ni mtindo tofauti na baadhi ya Wakenya ambao wanaona mziki kidogo unaonekana kana kwamba unazungumza. Je, labda ni style gani hiyo? Nani alikupa motisha kuweza kuwa na style kama hiyo? Maana tumezoea
Kila saa siwezi sema ati niliacquire kutoka mahali, lakini I think hiyo ni ile tuseme kila mtu anafanya kitu tofauti. Tukipewa mada fulani fanya mziki leo, wewe utaifanya tofauti wewe na mimi. Kwa hivyo I think hivyo ndo mimi Mungu alinipea yangu. Unaelewa? Kwa hivyo yangu, alafu pia napenda poetry sana. So watu wananishirikisha sana na poetry ambaye kuna manyimbo kama Promised Land, Swahili Shakespeare. Kuna nyingine nimetoa inaitwa Mama ni nini, unaelewa? Iko na huo mtindo. Na pia kuna zile za club zile kama Leta.
Okay, kidogo Kedi. Umesema kuhusu poetry. Kuna mmoja anauliza kama ulikuwa Shades Classic.
Nilikuwa?
Shades Classic.
Shades.
Okay, sawa.
Haya. Kuna ngoma mpya ambayo umeitoa. Mwisho tutakuja kuzungumzia kuhusu hizi nyuzi zako, maanake watu wanauliza sana mbona mitindo yako mbali na wasanii wengine hizi nyuzi zako. Lakini kuna ngoma mpya ambayo umeweza kutoa. Nini hasa ilikupa motisha kutoa ngoma hii?
Nyimbo yangu mpya inaitwa Papa, nimefanya na Elani. Kitu nilikuja kujua ni kwamba sisi tuna appreciate sana our mothers. Na ni kitu nzuri. Our mothers, our women. Kuna kama 5 holidays kwa mwaka. Lakini Father's Day ni moja tu. Hamna. Unaelewa? Na plus mimi hii nyimbo nikifanya sikuwa na target watu pase, ilikuwa ni personal. Nilikuwa nataka tu kufungua roho yangu sababu mimi nikiwa mdogo mamangu na babangu walikosana na niliona ikifanyika. Kwa hivyo ni kitu nilikuwa nimeshikilia kwa roho sana, and aliaga kabla to make peace. So ilikuwa inaniuma sana, nilikuwa class 7. So hizo mwaka zote vile zimepita nini imekuwa sana kwa roho yangu. Alafu vile nilikuja nikapata sasa mimi mwenyewe ni baba sasa. Naelewa, na watoto wawili, wasichana wawili wana turn 2 years. So naelewa vitu sasa zaidi. Naelewa sababu ni a whole different world, unaelewa? So hiyo ilinipea more energy ya kutoa hiyo nyimbo. So nikaenda studio nikarecord and nikatoka. Na kitu nzuri na hii nyimbo ama kitu naweza shangaa, imenishangaza sana ni kwamba watu wana open up sana. Watu wako na relationship tofauti ama yenye si nzuri na baba zao. Ile percentage tuli receive messages watu wako wanatuma, wanasema mimi sijaongea na babangu miaka 5, lakini umenipea motisha, nimempigia leo.
Ni kweli.
Saa zingine hata mpigie simu, mtumie SMS, mnunulie shati, unaelewa? Ndio hivyo.
Haya, wewe unataka kusikia ngoma yako mpya kaka, lakini tueleze mavazi yako. Mbona ukaamua kwamba unajua kila tunapokuona kwamba uvai vai tu hivi kiholela holela?
Machin ma bling bling.
Bling bling.
Eh.
Unajua hii ni ofisi yangu. Muziki ni ofisi yangu na naiheshimu.
Ehe.
Na lazima nikae kama ofisi. Unajua ukienda kutembelea president Ni ngumu sana umpate amesaga hapo na mabling bling zake, si ndio?
Naam.
Kuna vile unachukuliwa serious. Kwa hivyo tangu ni rebrand to King Kaka, huyu ndo yeye.
Haya.
Majina yako tuweza unajua tumezungumza King Kaka tukaingia direct Rabbit.
Rabbit.
Lakini majina yako kwenye kitambulisho.
Majina yangu kamili ya ID Kennedy Ombima.
Ombima.
Yes.
Kennedy Ombima, wengi wanauliza Kennedy Ombima ameoa? Maana umetuambia una watoto wawili.
Watoto wawili.
Sijaoa, ndo nipo kwa mpango ya kuoa.
Lakini yuko wa kumuoa.
Kuna mtu?
Si ati unatafuta.
Sitafuti. Nishafika.
Na wale watoto ambao kidogo tunaona ndani ya video ni watoto wako ama ni watu ambao
Mmoja anaitwa Ayana, mwingine anaitwa Gweth.
We, haya sasa. Ayana na Gwe.
Yes.
Aya.
Haya.
Tupe ngoma yako mtazamaji. Basi huyo ndo King Kaka. Mtazamaji, wacha tuwache atuimbie kidogo kibao hicho, tukiwa katika hali ya kumalizia malizia.
Hamna shida.
Uwanja ni wako baba Ayana.
Asante. Bye bye. Vizuri.
Haya.
Kaka Empire.
Huu wimbo ni wako baba, natarajia uko salama. Nakumbuka ulivyokazana na sura yako baba, nitakumbuka. Oh, oh.
Okay. Siwezi wadanganya, mi sikuwa poa na my father. Nilijiona kwa macho zangu akidisagree na mother. Kifaranga itakuwa jogoo, uonekana yai kitagwa. I was a kid in 93, naikumbuka kama jana. And that's why I rarely talk about him. Na nilipromise mom next day nitaenda kumwona hosi. Deep within I was bitter, jua kadhaa zikapita. Machozi kwa giza but na smile in disguise. Ati nimwache apone kwanza ndio pate nguvu ya kuapologize. Daddy alitumana. I always blame myself for that. Fursa tu nikakataa kusema goodbye to dad. Hiyo kitu ni umadi wa leo. Wimbi zangu zimepotea potea.
Huu wimbo ni wako baba, natarajia uko salama. Nakumbuka ulivyokazana na sura yako baba, nitakumbuka.
Hata nikisema sali mara ngapi utamu haitafika kwa mdomo. Ndio kitu niligundua vile tu nyi mlikuwa wadogo. Sasa mimi ni father of two. Before mzaliwe mlikuwa kwa news. Naomba baadaye mtanielewa. Kwa sasa mimi nitawalea. Unatoa meno lini? I wish ningekuja na manual plus na respect mama zenu vile situation walihandle. Tumedisagree, tumego for days hatujaongea, hata maji sakafuni after day inapotea. Na wish singe tu, but nikiwatazama it's so good. Na mimi sio perfect, hakuna moment na regret. Busy kwa stage na on set, ndio mwana chakula kwa plate na wapenda. Niko njiani, kwangu everyday ni Father's Day.
Wimbo ni wako baba, natarajia uko salama. Nakumbuka ulivyokazana na sura yako baba, nitakumbuka.
Ladies and gentlemen, it's a special, special day. It's a special, special day. Happy birthday to Crossfade.
Haya, happy birthday.
Haya,
Crossfade amejificha.
mtazamaji kidogo.
Surprise. Hapo anajua.
Haya, kidogo amesema kidogo anaogopa kamera.
Lete keki. Amesema anaogopa kamera.
Anaogopa. Kamera shy. Haizi ogopa. Crossfade, birthday yako bana.
Lete, lete, lete keki.
Umezaliwa. Ndio hiyo keki Cross.
Atampa Willis. Tampa Willis hataki keki.
Tutapewa Willis. Ndio hiyo keki. Hata si tukule bana. Iko mpaka na headphones nini. Crossfade.
Wacha nikwambie mtazamaji, unajua jioni ya leo, njoo, unajua jioni ya leo masaibu kama haya ndio huwa yanapata watu wengi.
Ndio huyo anakuja, amepata courage.
Jioni kama leo, kama unavyofahamu, ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 4.
Wanne.
Ndio hivyo.
Ni siku ya kufanya nini?
Ya wajinga.
Wajinga.
April Fool.
Ama inaitwa siku.
Inaitwa nini? April Fool.
Ambao full ni nani leo?
Full ni nani?
Ni kani.
Oh, full ni mimi.
Full.
Oh, ni huyu.
Njoo hapo ushike keki yako.
Ni birthday ya nani leo?
Sasa Alitueleza kwamba leo ni siku yake ya kuzaliwa.
Okay.
Nasi tukamwamini.
Okay.
Kumbe alikuwa anatuchezea shere. Kula lakini
Lakini kula tu iko hapa already.
Sasa kwa hivyo siku ya leo tunasema kwamba mimi na Lulu kwenye Nipashe Weekend leo tumechezewa shere, ndio tumekuwa April Fools leo.
Hata mimi nimeimba hadi.
Umeimba. Kwa hiyo keki sisi tuende nayo sisi wenyewe.
Itabidi wewe punishment si tunaenda naye.
Mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi kwenye Nipashe Weekend hadi hapo kesho tukiwa naye Bi Msafwari, tukiwa bado tungali tunajibu maswali yako. Kwa hivyo usikose kusema nasi.
Kwa heri mtazamaji.
Kubwa.
Huko nilipost.